Na mama wewe pia, na niliongea na wewe nikakwambia hapa kuna kitu kinaendelea. Wewe unajua kitu gani iliendelea hapa kwa hii nyumba?
Sasa hivi.
Huyu kijana nilimshuku sana wakati wewe umeenda pale unainama, kijana anaangalia makalio yako. Kijana, wewe ulikuwa unataka mke wangu pia? Mama Iba, msichana wetu amekaa kama apigi simu, kunaendaje jamani?
Sawa. Haki sijamsikia. Hata juzi nilijaribu kuwapigia simu yake haiendi through. Sasa sijui shida yake ni nini.
Hujui shida yake ni nini? Na wewe ndio mtu wa kwanza kukubaliana na yule gaidi.
Mimi sikuona akiwa gaidi, Baba Iba.
Mbona kupigiangi simu? Na wewe jamaa shakupigia simu?
Mtu akiwa katika hali ya chini haimaanishi gaidi. Hata we ulianza chini. Ni Mungu hupangia maisha ya mtu.
Sasa mimi najua, lakini mpaka ujue maisha ya mtoto wako anaendeleaje.
Hizi siku tatu nne sijamuongelesha. Na simu yake nilisikia iliharibika, sasa natumia ya mmewe. Sasa na ni kijana wangu siwezi kampigia kila saa kila saa.
Hebu nipatie namba ya huyo gaidi.
Dad, mom,
Sema Kate.
Unaona?
karibu. Asante. Umeshindaje dad?
Niko salama na wewe?
Mama, si nimewamiss.
Niko poa. Hata mimi nimekumisi sana.
Amen.
Alafu dad, mom, kuna mtu nataka nimuintroduce.
Mtu gani tena?
Mchumba wangu.
Mchumba wako? Unataka kuolewa?
Eh.
Ama boyfriend?
Si boyfriend, tumekaa naye sana.
Nyi wasichana wangu mmeamua kuniacha peke yangu. Juzi dada yako hapo naye akakuja na boy wake hapa anataka kwenda kuolewa. Wewe pia saizi unakuja na mambo yako unataka kuintroduce. Mnataka kuniacha peke yangu hapa?
Sasa dad, unataka tukae nawe mpaka lini?
Kwani mmekosa kitu ya kukula hapa?
Si hivyo dad, lakini nimepata mchumba ni mzuri.
Mmekutana naye wapi? Ama ni hao mitandao ni hao?
Ah ah.
Ulikutana naye wapi?
Town.
Town.
Yeah.
Unamjua asilimia ngapi huyo? Sije ukaniletea majambazi hapo.
Ah, si jambazi.
Anafanya kazi gani?
Ya bakery.
Bakery. Ameajiriwa?
Yeah.
Mama Iba.
Naam.
Hawa watoto wana shida gani? Juzi ndio yule Aiba naye ndio huyo katoka. Saa hizi wao wampigia haya simu azingie. Kate naye ashaanzana.
Sasa naye Kate, si umeanza haraka sana. Si ungekaa hata mwaka uende mwaka ujao.
Mom, si mbaya. Wacha niwaonyeshe hata.
Saa hizi Kate naye ananiambia nataka kuleta mchumba wake hapa. Kate, nini umekosa jamani?
Dad si mbaya, ndio huyu hapa. Nini dad?
Mama Iba.
Naam.
Si huyu ni yule gaidi? Huyu si ni yule kijana?
Hey dad na mom, huyu ndio ule kijana nilikuwa nawaambia nilikuwa naleta. Nikuje kuintroduce kwake. Tumeongea na yeye, tumeelewana, tunataka kuoana.
Si ndio?
Dad, mnamjua?
What?
Mom, mnamjua?
Huyu si ni yule kijana?
Kijana mgani dad?
Ama naona nini jamani?
Baba Iba, hebu ukampigie simu ukamuite hapa tumuulize.
He?
Mom, mnamjua huyo?
Hebu ngoja. Mbona mnataka kunipatia pressure kwa hii nyumba jamani? Mbona? Mbona mnataka kunipatia pressure kwa hii nyumba? Jamani, nipigie namba yake, hata namba yake nilisave tu gaidi. Halo kijanangu. Habari ya mchana. Nilikuwa nataka nikuone kidogo. Uko town ama uko wapi? Yeah. Kama unaweza kuja kuja tu, kuna kitu nataka tuongee kama kijana wangu. Dakika ngapi? Unachukua Uber? Sawa. Kuja tu, kuja tu baba. Okay. Sawa. Ameniambia Ako town alikuwa ameenda kubadilisha sijui screen nini hizi vitu za sijui screen protector sijui nini.
Screen protector.
Screen protector anakuja tu. Unajua hizi vitu wewe ndio umeleta.
Baba Iba, mimi niliona nilikuwa nadhani.
Wewe ndio uliruhusu yule msichana kaolewe, sio mimi. Sasa unakuja unaniambia ati wewe unapigia simu haziingii, unapigia simu siku mbili tatu haziingii.
Sasa Baba Iba, mimi ningefanya nini?
Ulipenda Ni chaguo lake, lakini wewe ndio kamruhusu.
Hiyo ilikuwa chaguo lake.
Mimi si nilikataa. Sasa unaona saizi hapa mimi nikikuja nisifikirie venye ninavyofikiria Mama Iba. Nisifikirie venye ninavyofikiria. Haya, wewe fanya tu mzaha. Maana siku hizi wewe umekuwa saizi huyu msichana wangu mwingine Kate naye ashakwambia tayari hapa nitakuja kuleta mtoto. Badala mkanye asubiri atulie tulie, baada mjue mtu wewe ashapenda. Naona unanyenyekea tu, ushakubali kubali.
Sasa Baba Iba, unawezaje kuamulia mtoto? Kwa
Yule msichana mwingine nani Haiba nani alimwamulia?
Ni yeye mwenyewe alijichagulia.
Alichagulia.
Akatuletea nyumbani.
Sasa Kate naye pia amejiamulia pia, wewe unasisitiza tu ni sawa.
Karibu.
Mambo mama.
Karibu.
Mambo dada.
Nzuri.
Mimi ndio huyu nimekuja.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko salama?
Uko salama.
Mko vizuri ama mko na nikushuku?
Tunashukuru Mungu.
Mko sawa?
Msichana anaendeleaje?
Msichana ako sawa.
Mbona siku hizi tangu mchukue hata simu yenyewe tukimpigia apokee?
Sasa mahali tulihamia network inasumbuana kidogo.
Network inasumbuaka kila siku.
Sometime inaweza kuwa anakwambia ni mteja, kumbe iko on juu kwa sababu hizo network.
Si mama Iba amesema amekuwa akiwapigia simu huko. Umesema siku ngapi?
Mara mteja siku nne tatu hivi mteja, baadaye ndio naona ikinirudishia, nilijaribu kuwatafuta.
Sasa mkiwa wateja wateja huko mmeanza kulia network network, tutajuanga hali zenyu ziko vipi?
Na ni vizuri kuwajulisha hali.
Tutajikule tutakuwa tunawakoli.
Hii network yenyu ndio inasumbuanga tu kwa kwenye mnaishi wapi kwani? Mlihamia wapi?
Tulihamia huko juu.
Wapi juu wapi? Yenye hata huwezi sema penye mlihamia. Ni wapi?
Huko Ansaku.
Hii network yenyu huko ndio inasumbuanga peke yake.
Eh, inasumbuana, inasumbuana. Hata na mimi hiyo nyumba kuingia sikuwa najua network inapotea hivi.
Na si hata saa zingine unamruhusu anakuja anakutembelea.
Mimi sijamkataza, sijamkataza. Labda ni vyenye unajua Haiba ni mtu anapenda kutulia. Ni mtu wa amani.
Saa hii siku zinasonga, anafuata yeye awe anamtembelea, tunamjua hali yake.
Okay. At least tutaongea hiyo story nikifika.
Ama wewe unangoja paka nikitaka kuwaona paka nikupigie simu. Sasa mimi ndio itakuwa nawapigia simu mje mnitembele. Hamwezi fikiria tu leo tuende tutembelee wazazi nyumbani.
Bwana mzee, si hivyo. Tutajiconnect.
Penye umekuja hivyo umeambia Haiba nakuja huko. Ama umetoka town ukakuja moja kwa moja?
Sijamwambia juu siwezi mpigia simu. Hadi nikijaribu kupiga
Mimi mamake ananiambia hapa kila mara akipiga simu, kila mara akipiga simu. Kate.
Yes, Dad.
Hebu kuja nisaidie maji hapa. Mamake amekuwa kini
Vipi?
Unafanya nini hapa?
Mimi nimeitwa na baba mkwe.
Kwani mnajuana?
Baba mkwe?
We, hebu ngoja.
Babe, unafanya nini hapa?
Kate, huyu ndio ulikuwa unaniambia?
Eh, ndio huyu dad.
Nilikwambia.
Kate wamjua?
Eh, si ndio ndo nilikuwa nasema nataka introduce hapa.
Nilikwambiaje mama Iba? Na hizi vitu mimi niliona mwanzoni.
Na huyu ni bwana ya dadako.
Ati nini?
Huyu ni bwana ya Iba.
Kwani ni sister wa Iba?
Wewe unauliza ni sister wa Iba.
Mom.
Usishangae hapa.
Babe, hizi ni gani?
Usishangae hapa ati nini na nini. Nilikwambia. We kijana. Kijana. Umekutana na Kate muda mwaka gani ama muda gani?
Kate alikuwa majuu.
Tulikuwa tunaongea kwa simu. Sometimes alikuwa ananitumia na pesa kufungua biashara.
Sasa nikuulize, wakati ulijua uko na Kate, ni nini ulitafuta kwa Haiba? Kama unajua ulikuwa na Haiba, ni nini ulikuwa na, sasa masuala gani ulikuwa unasema na huyu mwenzako na unajua uko na mtu tayari? Kati ya Kate na Haiba ni msichana gani uliotangulia kuwa naye wa kwanza? Nakuuliza, kati ya Kate na Haiba msichana gani utangulia kuwa naye? Usinikasirishe hapa.
Ni huyu mzee.
Ni huyu. Na kama ulijua uko na huyu, uko na Kate, ni nini ulikuwa unatafuta kwa Haiba?
Mzee, kusema kweli relationship ya mbali.
Sasa unaona umefanya nini hapa na unaniambia na Haiba pia nasikia pia na ujauzito huko.
What? Dad.
Huyu dada yako ashamtia mimba na amemuoa, hata saa hizi wako karibu kufanya harusi.
Ni ukweli.
Ni nini naniletea kwa nyumba? Nilikuambia nini hapa? Na hizi ndio vitu zenye mimi sikuwa nataka hapa.
Kate, umesema una ujauzito wake?
Eh, nina mimba mama. Mwezi mmoja saa hii.
Sasa hizi ndio gani tena? Ulitaka kutumia wasichana wangu, si ndio?
Si hivyo mzee, venye unafikiri.
Kama unajua ulikuwanga na Kate, ni nini ulitafuta kwa Haiba? Ulikuwa unampanga kwa wanawake wawili na bado huna kazi. Kazi ya makao unaweza nao wanawake wawili?
Kuna mzee.
Ni nini nawafanya nyinyi vijana? Na mama Kate nilikwambia hizi vitu. Nilikwambia hizi vitu na wewe unajikaza kaza hapa saa hizi.
Baba Haiba, mimi nilidhani ni
Ulidhani nini? Na ni vitu, kuna vitu vingine inafaa unaangalia. Sasa hizi ni nini? Nitatembea wapi sasa? Kijana, nini nakusumbua wewe? Nini nakusumbua wewe? Kama unajua uko na msichana mwingine na tayari saa hizi nilisikia kwamba umepanga mikakati ya harusi, tena uko na mwingine ushamtia mimba. Mwenyewe unajua bado hujajipanga na unafanya uamuzi wa kukuwa na watu wawili. Saa hizi nikiamua sasa ukae nao wote, utawalisha?
Tayari ushaniharibia maisha yangu. Nimetoka huko kuja huku tufunge ndoa. Sasa ona yenye napata huko.
Ambapo mmekuwa mkiongea?
Eh, hadi namtumia pesa, naomba pesa zangu basi.
Wewe umekuwa ukitumiwa pesa?
Nilikuwa namtumia dad.
Mimi mtoto wangu ameenda kutafuta maisha, kubadilisha maisha yake, wewe anakutumia pesa. Kijana.
Usikie mzee.
Sasa umetia wasichana wangu wawili mimba. Uko tayari kuwaoa?
Ako tayari vipi na amekuwa kama Kate na amekuwa anamtumia pesa? Na mama Haiba nilikwambia, ni wale wa mitandaoni hawa. Uko tayari na Kate ndio amekuwa akimtumia pesa. Utakuja kupata hata hizi nguo zenye amevaa ni msichana wangu amekuwa akimnunulia.
Sasa utaleaje watoto wawili? Juu mimi sitalea wajukuu wenye hawana baba.
Na Kate, wewe nikuulize, wewe ulienda kufanya kazi kulea wanaume?
Si hivyo dad. Nilikuwa nataka tufungue biashara, nikikuja tukifunga harusi.
Umekuwa ukimtumia pesa muda gani?
For 6 months hivi.
Wewe hizo pesa uko nazo?
Sina mzee.
Zilienda wapi?
Nilizitumia.
Ulitumia nini?
Utatumiaje wakati tulisema tunafungua biashara?
Nilizitumia na Haiba.
Si pengine hizo ni pesa ndizo alikuwa anadanganya naye Haiba. Haiba anaona ni mtu mzuri.
Pesa zangu, jasho yangu.
Nyi wasichana mnanifanya nini jamani kwa hii nyumba? Hata Haiba mwenyewe nilimwambia hakuna kitu yenyewe mtoto alikosaga kukula kwa hii nyumba. Na mama wewe pia, na niliongea na wewe nikakwambia hapa kuna kitu kinaendelea. Wewe unajua kitu gani iliendelea hapa kwa hii nyumba?
Sasa hivyo.
Huyu kijana nilimshuku sana wakati wewe umeenda pale unainama, kijana anaangalia makalio yako. Kijana, wewe ulikuwa unataka mke wangu pia?
Hakuna mzee.
Nini ulikuwa unaangalia?
Hakuna mzee, hakuna kitu nili.
Alafu unakuja huko unaniambia ati wewe bado uko. Na huyu ndio ulikuwa unataka kunitambulisha kwake hapa. Ha? Nikikwambia saa hizi walishe watoto. Mwanzo toka hapo.